Gani mwanafamilia wa Together Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Elizabeth Michael watu wamemfuata kwenye page yake ya Instagram baada ya kuwa sasa hivi story kubwa ambayo inasambaa mitandaoni, ni ile track namba 8 kwenye EP ya Mondi ambayo inasema kwamba nawaza, nyimbo fulani ambayo akaweza kuwataja watu tofauti. Amemtaja marehemu Ruge, amemtaja kwamba Ruge ungekuwepo kwa muziki ambao tunaimba sasa hivi, sijui ungekuwa unafikiriaje au ungechukua maamuzi gani, vitu kama vile. Anasema kwamba anawaza kama Nyange angekuwepo babake mzazi Uncle Shamte, je, angepata nafasi? Anawaza bifu la yeye na Kiba, chanzo ni nini? Kumbe akagundua ni ushamba na ujana kugombania mashabiki. Anawaza lakini vile anawaza endapo clip za Vanny Boy pamoja na Elizabeth Michael zikivuja mambo yatakuwaje? Anawaza sana kwamba kama clip ya Vanny Boy pamoja na Elizabeth Michael zikivuja, je, ndoa itakuwepo? Sasa Elizabeth Michael bana yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja kuposti, manake huenda amesikia hiyo ngoma, kwa sababu watu wengi naamini sasa hivi watakuwa wanamtumia hata clip nini, wanamwambia sikia hiyo, sikia hiyo, vitu kama vile. Sasa huenda amesikia, amekuja akaposti na kusema kwamba something like Friday don't swipe, alafu emoji ya kulia. Akasema kwamba something like Friday don't swipe, akaweka emoji ya kulia. Lakini picha ya pili akawa kama vile anacheka, amefumba macho, ameangalia kwa juu. Lakini picha ya tatu ameweka meme imeandikwa kwamba sina muda wa kutia huruma mimi, sina muda wa kutia huruma mimi. Kwa hiyo watu wakisema kwamba inaonekana hii ni jibu kabisa la kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, kwamba huenda si Elizabeth Michael atakuwa kwenye hali ambayo sio nzuri, atakuwa kwenye huzuni, atakuwa kwenye situation ambayo sio rafiki, kwamba kulingana, inaonekana kuna video, kuna clips ambazo zinamuonyesha yuko Rayvanny pamoja na Elizabeth Michael. Kwa hiyo wanahofia huenda atakuwa na huzuni, hatakuwa na furaha, lakini amekuja kuambia kwamba sina muda wa kutia huruma mimi, sina huruma, sina muda wa kutia huruma. Baada ya kusema hivyo, naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Licha ya kwamba unasema kwamba hauna muda wa kutia huruma, lakini kuna kitu ambacho hakiko sawa kwa sasa hivi kwa upande wako. Unasema kwamba kile kibibi kwa kuwa kimeachika kinataka kuharibia ndoa zako na wewe pia jamani, usiombe ukaona live bila filter. Unasema kwamba nawaza kule umeimbwa maskini, pole. Lakini Elizabeth Michael, hata kama umesema kwamba hauna muda wa kutia huruma, lakini inakugusa moja kwa moja, huenda ndoa yako ikaja kayumba kwa sababu ya vitu kama vile. Monde anakuambia nawaza kama clip ya Vanny pamoja na Elizabeth Michael zikivuja ndoa itabaki. Unasema kwamba high level of maturity, usiteteleke kwa chochote, hata kama amesema nini, wewe simama imara tu dada, pambana na ndoa yako. Kwenye ndoa kuna vikwazo vingi sana Elizabeth Michael. Kuwa imara, ishi kwenye ujumbe wa Baba G siku ya wanawake duniani, alisema wewe ni imara, endelea kuwa imara kweli siku zote, kwa sababu changamoto kama hizi huwa zipo sana. Huyu anasema kwamba ulishatia sana Wanasema kwamba mama wewe hadi nyimbo umetungiwa, wavujishe tu hizo picha, yapite nalo hili jamani, wasitusumbue. Wanasema kwamba da, mama mkwe eti kuhusu wewe na Rayvanny ni ukweli? Tuambie basi tujue jamani, mbona haya ni mapya kabisa, hatujawahi kuyafikiria hata siku moja. Wanasema kwamba nimecheka sana ise, wamekuimbia kule Wasafi kwamba kinataka kuumana kule, wavujishe clips za kwako na Rayvanny. Mambo ni hatari. Okay, wanasema kwamba pata samaki na dagaa safi kutoka Mwanza, matangazo. Wanasema kwamba hi, okay, matangazo pia. Wanasema kwamba ile verse ya Elizabeth Michael jamani, nimeisikiliza vizuri sana na nikakumbuka kabisa kuna kipindi Rayvanny na Elizabeth Michael walikuwa karibu mno. Kwa hiyo huenda alichokiimba Diamond ni ukweli mtupu. Wanasema kwamba beautiful always. Wanasema kwamba hamna kutia huruma mama, kweli kabisa. Wewe usiendelee, usiteteleke, endelea kupambana, usitie huruma kama ulivyosema mwenyewe. Elizabeth Michael anajikubali sana, kwa anaona kwamba hamna kutia huruma. Kama nilikuwa nafikiria labda kwamba kulingana na wimbo huo labda mtahisi labda atateteleka, aanze awe mnyonge, maisha yanaendelea kama kawaida. Anakwambia hakuna kutia huruma kwamba wewe si nini nini aanze kulialia, hapana.
Anapambana na maisha yake kama kawaida. Wanasema kwamba vipi? Rayvanny avujishe au tukusamee kwanza, tusikuvunjie ndoa yako. Unasema kwamba beauty is brain, wewe una akili sana Mama G, usiteteleke. Unasema Mama G, naona Mange kakuchokoza tena kule, kaandika makala ndefu sana kuhusiana na wewe na Rayvanny. Wewe na Rayvanny kunyanduana. Okay, wasema kwamba chombo cha Rayvanny sio. Wewe bado ni kijana mdogo sana. Majizo ni basi tu. Majizo ni basi tu kwa sababu alikutoa gerezani ndio maana ukaamua kumtunuku kuwa naye, lakini bado saizi zako ni kina Rayvanny. Wewe ndio umesema hayo. Unasema kwamba Mbeya boy katisha sana, kumbe ashachukua mrembo kama huyu. Rayvanny imemuelewa sana, anachaguaga wanawake wazuri mno. Tukana sana jamani, sio poa. Wasema nawaza kwa kweli ngoma nimeipenda sana mpaka sasa hivi naisikiliza hapa. Nawaza clip ikivuja ya Vani na Elizabeth Michael, mambo ndo itakuwepo au mambo itakuwa ni moto. Basi kwamba nimependa msimamo wako jamani, kumbe wewe ni mchumba wa Rayvanny. Sawa, Tanzania wakipata kitu jamani inakuwa ni hatari sana. Yani usiombe jambo likafika kwa Tanzania. Kwa sasa hivi hizi comment akiziona Majizo mimi na mimi najisikia vibaya sana. Ukiona hivi sema huenda labda alikuwa ajui, alafu nakuta hata event kweli, of course hiyo event alikuwepo, alikuwa anajua mpenzi wangu mchumba wangu ana event sehemu fulani, halafu akaenda, kumbe mwisho wa siku alifanyika alikufanyika. Kwa hiyo unajikuta kumbe wewe sio mwaminifu, ulirudi ukaanza kuniambia hivi na hivi na hivi, unajua zile. Kwa hiyo huenda si Majizo kidogo hali yake sio nzuri. Wasa kwamba nakupenda vyovyote vile watakavyosema watu, ila mimi niko upande wako siku zote Elizabeth Michael. Wanasema kwamba kabisa hakuna kutia huruma dada, pambana hapo hapo ulipoishia, endelea kupambana mpaka mwisho na usiwe na muda kabisa mama. Mama G, fata yako, achana na viumbe. Ni kawaida kuongea, wamepewa midomo, acha waongee. Wanasema kwamba Diamond kakuchokoza huko jamani. Sasa kulikuwa na haja gani kumtaja Elizabeth Michael? Lakini mle kataja wengi sana, kina Kiba, kina Marehemu Ruge, kamtaja babake Nyange, angekuwepo Uncle Shamte angepata nafasi. Anawaza je, Nyange angekuwepo babake Uncle Shamte angepata nafasi? Anawaza Mange angekuwa ndo mtoa riziki, Mondi angepata chochote kweli? Anawaza tu, yani ni mawazo, anawaza na anasema kwamba nishagawaza sana, lakini mambo hayafikii mwisho. Wasa kwamba hemu ngoja kwanza, hivi ni kweli Vanny Boy alikuchukua na mkatoka na clip zipo, Wasafi wamezitunza. Eti Wasafi wamezitunza. Kwa siku ukizingua zinasambaa mitandaoni. Jamani, hizo kwa ni baadhi ya comment za watu baada ya mwanadada huyu kusema kwamba kwa emoji fulani ya huzuni, akiwa akasema kwamba don't swipe, na akasema kwamba sina muda wa kutia huruma mimi, na watu wanamwambia kwamba da, hivi ni kweli wewe umetoka na Vanny Boy? Sijui una maoni gani wewe comment yako hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza kwa channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe.